Familia na ni wabaya sana. When they ask something, they ask with a lot of arrogance. Alafu ukikataa, they say unaringa. Wengi wanaenda wanakuwa wachawi. Alafu they start fighting you internally. Alafu ukisonga unasema sawa basi, huu mtu unakuwa na huruma, na huruma ndio imefanya watu wengi sana wamebaki South B. Huruma imefanya watu wengi sana wamebaki South. Wewe wacha wewe bwana, usikuwe na huruma sana. Huruma ni mbaya. Huruma ndio inafanya familiarity na cause a lot of trouble. Wewe mtu mmegrow na mtu, mi kama venye tunaongea saa hii, hakuna hata cousin yangu wenye wanajiita ma cousin, the useless people, anaweza hata kalike kazi yangu, hata kulike, hata kushare, achana na hata kushare, yani aguze tu share kwa sababu kuna watu wa nje. Unajua hivyo ndio watu grow. Mimi nikiona unafanya kitu mzuri, nishai watch, nimebambika, kama sija comment, I'll just push it to another channel, watu wengine wanaona. That's sharing, bro. Lakini kuna mtu hata hana shughuli, mtu anaweza kukudanganya ati nimefanya hivi na hivi ndiye akuombee pesa. Watu wengine ni wabaya sana. Wachana na watu wa home. Familiarity imefanya watu wengi wamerudi nyuma. Wewe unabeba mtu from gutters, unamleta hivi chini. Mtu alikuwa kaa janitor, unambadilisha kabisa. Mtu anafika mahali anasema hata hakuna kitu ya maana ulinisaidia. Tumewaona. Alafu sisi sasa kama binadamu tunaendelea kuganda hapo, tunaganda hapo. Unajua the more unaganda, the more anakusoma. The more sasa atakutumia vibaya. Before ifike hapo mtu akutumie vibaya ama akuongeleshe mbaya, just know something. Familiarity is a very bad thing. Don't let it fool you. Vitu zetu mingi kama binadamu zimeharibikia hapo. Watu wengi sana vitu zao zimeharibikia hapo kwa sababu people believe that helping a relative is something that is so economical. Nothing economical is there. Bro, that's an option. It's optional. I can either decide to put an hand on you ama niamue tu ka slide hivyo na kaende. Kwani wewe ni nani sasa? Bro, watu wengi tumesaidiwa na ma strangers. Mimi mwenyewe nimekaa hapa kwa sababu hata stranger alinisaidia, sijui mahali anaishi saa hii. Kwa sababu mahali alikuwa anaishi alihama, hata sijui ameishi anaenda wapi. Life. Life. Na ndio maana mimi nita create a lot of networking with strangers more than anybody else. Alafu watu wa nyumbani ndio wanatakanga wakurudishe nyuma, backward, stagnance, yani ile watu mtu anataka kukue stagned, yani mtu anataka kukue stagnated mali. Stagnated ni mbaya sana, yani ile ni kitu ingine yenye inakosiwa na lot of jealous na bad hate. Lakini believe one thing, prayers inaondoa hizo vitu. We just ask God, kama niliamua kufanya kwa uzuri roho yangu hivi, nikaamua nika open up, nikapasua everything, nikapea hapa, nikamwaga hapa, Mungu unaona. Na kama unataka kutumia hii uzuri kwa ubaya, nipiganie tu. God fights, bro. Wacha nikwambie, God hears prayers. God hears prayers. God is real. God is not matched with any human being's intentions or intuitions. Bro, we live in a world that is so spiritual. Na ndio maana mimi nitaomba Mungu kila siku. Vitu zangu zikiendelea ku open up, man, unaweza ama hata Kenya. Ama hata Kenya uende uishi mbali sana, watu wako wanakuona tu kwa TV. Kwa sababu human beings, the more you come near them, the more they just smile. But whatever is here in the throat, sisi tunaitanga waru. Hii kiasi inachoma. Whatever is here under this skin, under these ribs, under this chest, this muscle, is only God who knows. Whatever that is running in their mind is only God who can decide, because God knows everybody's thoughts. But when you have those powers, you can see somebody and unasema you are not a good person, your motives are not good. That's the moment you just tell God, if I did this goodness but they want to return in badness, may it backfire. Na ina backfire, bro. Vitu zingi, mimi nimeona vitu mingi sana zikibackfire. Kuna watu wengine wetu tungekuwa tuko mahali, hatungekuwa tuko sahi, tungekuwa chini. Kwa sababu tuliamini watu sana, lakini we, the more I grow, the more I come to realize, no.
Kumbe hata mimi sifai kutoa meno nje. Ai, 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 ai. There is a time akili yangu ilikuwa kama sha, haifanyi. Kuna time akili yangu ilikuwa inakaa sha, yani imekwama. Mpaka nilikuwa najionea huruma saa zingine. Bro, yani unakaa na watu, they laugh, they laugh, they laugh. Ni venye tu hawakupata chance wa kuwekea sumu. Kuna watu wengine tumeishi na wao wabaya sana. Kuna watu wengine roho zao ni chafu sana. Yaani nakaa hivi nakumbuka kama si God. Life man, life ina change bro. Life can turn in a microsecond bro. Yani with a blink of an eye, unafungua hivi ukifungua, you are no more. Just because of the jealous and the bad hate of people. And those are the people we grew up with more. Wengi, they turn to be demons that we never knew. But they are disguising themselves as Christians. Mtu anavaa every day, Sunday, Saturday ako church. Mtu just dressed good. Watu unadhani ni binadamu, kumbe ni ngozi za kondoo zimejaa tu nje, ndani ni manyang'au. Ndani ni mbaya, ndani ni keraro, yani hakuna kitu. Lakini you know what? Whatever made us stand until now is lack of fear. Mi bro, sijaikuwa na fear ever since. But of late, hadi nikaenda nikauliza mzae wangu, kuna vitu zinani haunt sana. Mzae aliniambia, wewe waacha, kuna kitu moja unafaa ulearn. Do not fear. Do not worry. Do not be dismayed. For I know the plans I got for you. For I know that I am your shepherd. That's Psalms 23. God is my shepherd. Atani lead into the good water lilies. Bro, hapo mahali nitaingia kwa hiyo maji, nikuwe navuna tu masamaki, nikuwe tu navuna masamaki kama Peter bro. Nakwambia real life thing. Binadamu wengi, they never wanted people to glow. But ni venye hawakupata time na chance. Sasa ile kuondokea, people feel bad. When they meet you, they feel like they can even stab you. And let me tell you, the only people who can backstab you, they are the people who are near you. That's why mi nasema each and every day I'm elevating. I'm changing my group. Mimi nikiwa hivyo nimetoka Gishagi, nimekuja tao, nishatengeneza marafiki. Marafiki tumegrow, wengi pia pressure imenifanya nikaingia kwa madre. Kwa sababu wengi wetu tumeingia kwa madawa ya kulevya juu ya peer pressure na si ingine. Kuna wengine wameingia kwa madre juu ya child trauma. Kuna wengine wameingia kwa madre juu ya starehe. Kuna wengine wameingia kwa madre juu ya kufosiwa. Kuna wengine vitu mingi. Lakini mimi yangu ilikuwa peer pressure. And the day I realized, no, I don't need these people. I only need myself, my mind na Mungu. I just need to speak to myself for greatness. Bro, nilikam kurealize, kumbe ni hivi tu. Ni very simple. I just need to create my time for me. Hata nikivaa vizuri, nikitoka hivyo niingie, niende nikae hoteli, niombe kachipo, niombe na ka cool Minute Maid hapo hivyo nitulie. Nikishamaliza hivyo nikuwe na ka toothpick kwa mdomo, nitoke hivyo nipige malap, mwisho nirudi kwangu na nikae bila kusumbuliwa na mtu. That's the moment I realized life is very sweet. Life is very sweet. And life is very good when you mind your own business. That's all I can tell you. Life is very good when you mind your own business and just thinking about yourself. Alafu una create whatever you want in yourself at the present time. And the moment you see to yourself na una create hiyo kitu, jua that thing was there from the future. Now it's the only time that it is waiting, and that time is for God. Hiyo kitu ume create that present, remember the future is bringing it back to you. You don't need to get out of here to chase that thing from there. You need to be here to attract it from there for you to live it here in the present time. You feeling me? That's why I'm telling you, tafadhali, don't ever chase anything. Don't ever fear anything. Don't ever be worried. Don't ever be dismayed. Please don't ever raise, don't ever compete, don't ever compare yourself. Alafu competing. Wewe unataka kucompete na mtu mwenye hujui alianzia wapi? Bro, kuna watu wengine waliachiwa ndumba na wazazi wewe. Kuna watu wengine waliachiwa mavitu na wazazi. Kuna watu wengine waliachiwa mali na wazazi long ago, man. Kuna watu wengine waliachiwa vitu kitambo. Kuna mtu kama juzi nilikuwa naona the Wambugu Apples.
Sijui kama nyinyi mmeona hiyo kipindi na Lynn Ngugi. Bro alienda kuinterview hiyo familia. Kwanza mzee mwenye anaitwa Wambugu mwenyewe. Jamaa alianza with just trees of an apple. Akaanza kupanda tu hapo kwake kwa compound, zikaanza kumachua, nini zimetoa fruits. Watu wake wana uproot hao wasichana wake wenye unaona sasa ni ambassador wa Wambugu Apples hapo, wakiwa na mabro wake na sis wanafanyiwa mambo yote. Imagine a single mind has created a world thing. Na nilikuwa naangalia nature huyo mzee. That's what I want to talk about, bro. Nature huyo mzee is a very humble man, a quiet man, a man with a good heart. Alafu God venye ni mzuri, God venye ni mzuri, akambless na bibi anakaa exactly kama yeye. Those are the kind of stories, bro, me I watch on YouTube. Yani mi hubambika sana. Mi feel nikiangalia hivi, sitaki hizo blessing zangu ziko, lakini nilikuwa inspired na kitu moja. Just be humble, just be yourself. Alafu mzee anasema yeye si mtu wa magroup, yeye si mtu wa kuona ati mtu amefanya ile kitu na yeye ajiendee na yeye aseme nataka kama hizi. Alikuwa anasema mimi napenda nikifanya vitu zangu kivyangu. Alafu Mungu akanisaidia msaidizi mpole, roho safi kama mimi. Sasa imagine alafu mnazaa watoto, alafu wakose kuwa maambassador. Kama huyo msichana sijui anaitwa Catherine Wambugu ndiye ambassador wa Wambugu Apples. Na ndio first born kwao. Sasa imagine vitu kama hizo. Sasa ndio nilikuwa najiuliza huyo mzae Wambugu kama angekuwa na compete na wazee fulani. Asema alafu kuna party yenye iliniguza mbaya sana. Yaani party iliniguza hata mimi nikafeel ati wakati hiyo Wambugu Apples hizo, wakati alikuwa anauza hizo ma apples, ati kuna time amekujiwa na ma investors kutoka majuu. Jamaa kuna 30 million Kenyan shilling cash kwa bag. Ati wanunue hiyo jina yake, wanunue hizo matunda zake na hizo vitu zote zake. Jamaa alikaa hivi akasema zi, akakataa pesa. Unasikia ati watoto wake wanasema walikasirika mbaya sana. Lakini mzee akasema nyi kasirikeni, nishaona future. Mzee hakucompete na mtu. Kwa story kama hizi ndio nataka muende muwatch mazee. Endeni muwatch. Endeni kwa show ya Lynn Ngugi. She's a very prominent podcaster hapa nje, man. I love Lynn Ngugi so much. Big up to Lynn Ngugi, man. You're doing a good job, man. I love you so much, man. But you know me, Young Boy Presidente, I'm a podcaster, I'm an artist, I'm a recording artist, I'm an MC, I'm a DJ. So me, I don't compete, I don't compare with anyone. I decide what I do. Lynn Ngugi ni podcaster, pia ni journalist kivyake. So whatever she is inspiring us with, I take it. But remember that story hata mimi iliniguza sana. So ndio nilikuwa nasema kitu moja. Huyo mwanaume Wambugu kama angekuwa na compete na mtu, just imagine one thing, sasa angekuwa wapi? Angeenda achukue 30 million, jamaa kuja jenga ile bungalow, alafu anunue gari hapo. Jamaa vile ni msafiri alikuwa anaingia town tu hivyo na biashara yake ndogo ndogo. Lakini mzee akaona future. Sasa hiyo future, imagine alimlia watu wake mashamba. Kila mtu akona shamba heka kama sita sita, imagine. Na sasa hivi wameshakuwa kuna doo zao tena wameongeza mashamba zao. Sasa kitu kama hiyo, mimi young boy mwenye nimetoka huko Geshagi mahali shamba ilikuwa kama mshipi hivi. Babu yangu alikuwa hakupata ile share kubwa. Na sio shida yake. Siwezi sema ni shida yake. Yeye alipigana pati yake. Juu alioa akapata watoto na akawapea hiyo pati yake. Sasa sisi mali tulipata, unataka kuniambia nitaanza kucompete? Nianze kucompete myself na hao watoto wa ule nani? Ama nianze kuchase ati juu unaona hawa jamaa si wameenda mbali, na mimi nianze kuuliza God nitafanyaje, nitafanyaje? Si utapata umeingia hata kwa mashetani, umepata umeattract vitu zingine mbaya sana. When you need to let things flow, let things flow. When you mzee aliacha vitu zika flow, yeye aliona future. Na mimi vile niko hivi, hii future yangu ya hii podcast na hii show yangu na hii Scorpio Music and Podcast kita kishakubali. Hii hapa hii ni lazima nitakuwa na wafanyikazi, lazima nitakuwa na watu wenye wananifanyia kazi, na lazima hii studio na hii show yote na hii kila kitu itakuja kulisha familia mingi. Kuna watu wataenda shule na hii. Hii mali nimekaa sasa ni usiku saa 6, almost saa 7 usiku, making just a podcast, just talking to my unseen people, waiting to upload. Mwenye ata watch a watch, mwenye ata like a like, mwenye ata share share, mwenye ata subscribe. Thank you so much, man. Mimi ni shukran kila siku kwa sababu I can see that I'm doing something, man.
Unataka kuona mtu ati kuna 1.5 million subscribers, wewe unataka kuchase na yeye. Wewe kuwa na motivation. Ambia tu God, na mimi one day kuna siku hivi nitakaa hivi naona hapa kwa hii, Kuna time nilikuwa nakaa the whole night just recording, editing, uploading, waiting, hata zinakataa. Kama sasa hivi nikakwambia nimeshoot video ya 1 hour, alafu nimeenda kuiplay haina sauti. Nimeenda kuplay haina sauti, sijui ni cable moja ilikuwa imetoka. Sasa nashangaa hii nini? Lakini kitu nimejiambia ni moja, I'll not lose hope. It's me versus me. Na hiyo ni test moja. I'm very sure that test was from God. Aone kama naweza lose hope. Kwa sababu kitanda nitalala. Sasa kitanda imekuwa kutoka nizaliwe. Sasa nitalala. Usingizi ni ile ile tu. Hata nikiingia nikilala hivi siwezi ingia na nizime. Lazima nitachukua ma hours before ni lazima hiyo kufikiri, hiyo masaa ya kufikiria ndio staki. Ati mafikirio mingi mingi, ati nimelala hivi naanza kuthink, overthink, overthink. Z, that time I'll utilize this to talk to you people. Na mimi niwaambie ukweli, you'll never see me chasing anything. Mimi I'll always just request, tafadhali subscribe on my YouTube channel at Young Boy Presidente into brackets prizzy boy. Follow me on TikTok, Instagram, Facebook at Young Boy Presidente. I'm a recording artist. Just follow me on Spotify, Apple Music and YouTube Music. There you will find my music. Very right, very copyrighted, good music. Just listen to it. Do it, man, and let's continue supporting each other. And the boy, every day God knows the day he'll elevate me. Remember one thing. In a year, we have 365 days. You know that? 365 days. Sasa imagine, leo ni January date 1st, for example. Tumeamka asubuhi from 31st ya December. Ni date 1st ya January. 12 hours a day. 12 hours a night. That's 24 hours a day. I'm just asking myself, in between these 12 hours, there is 1 hour, there is 30 minutes, there is 30 seconds, there is 1 second, there is a microsecond. Do you know between that microsecond ya January day 1 to December 31st, that microsecond, in between here, there are so many things that we can do, and God will just pick you from that na kuweke hapa na boom. That's what is making me motivated. I'll never give up. Bro, kama uko ready to give up, me count me out. Oh. Count me out, man. I'll never give up. Bro, mi nitapambana. I remember mi nimekuwa na 3 subscribers for 3 years. Na bado naekelea tu ngoma na content tu hapo nini. I'm just trying, gaining courage. Nashika simu hivi, naangalia hivi, nasema acha nibonge. Tena nakaa shy. Tena nakaa kidogo. Na, hey bro, nilikuja nikasema no. I'll just learn this thing alone. Bro, nikaanza hivyo process pole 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 pole. Mimi saa hii nakaa hapo 1 hour naongea na watu 1 hour na sirudi kitu. Just speaking sense. Just speaking sense. That's the number one thing about life. You need courage. You need God. You need prayers. And I don't believe in working hard. I believe in working smart. Most of the billionaires work smart. Just take your time and be you. Sasa kama jana mchana, kwa sababu sasa ni saa 6 of a new day, leo ni date 12. Jana date 11 mchana tumepiga episode 21. Tukai-upload, tukaedit, tuka-upload. Sasa hivi tunaongea views. Mimi hata kama watakuwa ni mmoja, that one person is so important to me. Is like a goat, is like a sheep. I'm a shepherd, bro. Bro, mimi ni shepherd. Nimekuwa nikitembea all over nikitafuta that sheep na nimeipata. I'll be very happy because somebody has watched me, bro. Lakini sasa imagine nimeweka hivi, alafu naingia hivi naona ma views zina. Those people are now my sheep, bro. Bro, we are guiding each other. Yeah? I'm the lost sheep, maybe. They are the shepherds. They have found me. I was wandering somewhere in the forest looking for subscribers, looking for nini. Bro, sahi tuna grow, tuna grow, tuna grow. God is real. Just believe in anything you do. Consistency will always pay. And it will pay in a very good way. Just genuine. Me, I love being straightforward, bro. Mimi, kuna kitu fulani inanipay nyingi. When I just try to do something right, alafu naona ni kama imegoma. That's the moment I love. That's the moment I love. Nafurahingi sana kwa sababu Hiyo kitu venye Megoma inajaribu kuniambia kwamba I'm not yet there but I'll be there. Na the more itanishow ati I'm not yet there, I just say sikuachi mpaka ukue. That's me. That's me, man. Yani mi hufurahingi sana venye mi hujimotivate. And all I can tell you, if you can't motivate yourself, wewe ngoja baba yako akuja kumotivate. Baba yako alisha kumotivate ukiwa kwake. Ulifika 18, ulifika 16, ulifika 23, wewe toka kwangu bwana. Enda ujimotivate huko. Mimi kitu nataka nisikie ni umeendelea, haulali njaa, alafu vitu zako zinasonga na uko healthy. Do you know that's the only thing a parent needs? Hata mama yako, yes, mama yako anaweza kuwa ni ile bado. Unajua wamama wanataka ile kupika nini. Kuja ukule, ndio naonanga hata shosho yangu hadi wa leo anaweza bembeleza mzae wangu ampikia akule ugali yake. Vitu kama hizo niambie kama babako atafanya. Niambie kama babangu atafanya hizo vitu. Ati sasa baba, mi kitu nasikianga tu mzae wangu ananiambianga ni moja. Wewe fanya bidii. Hii maisha nishakupea mwanzo. Wewe ng'ang'ana sasa. Nishakupea mwanzo. Mahali utamalizia ni wewe na Mungu. Sasa ukishaambiwa hivyo, my friend, hii pillowcase ni ya nini? Blanketi ni ya nini man? Blanketi ni ya nini ukishaambiwa hivyo? Hiyo ndio masaa unafaa unajiambia peke yako, men, sikuachili mpaka uni. Mimi wakati nilikuwa naanza muziki, nilianza muziki nikiwa kwa hao ya budangu. Mzae wangu hakuwahi taka niimbe. Hakuwahi taka. Hadi wa leo venye nimekuwa tu mzima, ni venye alianza kukubali tu juzi, ameanza kukubali tu niko na me let go, lakini si venye ali let go ni yeye mwenyewe. Lakini mimi mzae wangu amechoma hadi nguo zangu, mzae wangu amerarua vitabu zangu, mzae wangu amechoma kila kitu yangu inaitwa ya creativity, ameifanyia sarakasi just to kill me mentally. But you know what? Kuna siku nilikaa hivi nikaamka asubuhi after nimekaa the whole night man, I remember nililia sana. Lakini niliamka nikaambia mkoro wangu, juu mzee wangu alikuwa ameshaamka ameenda job. Mkoro wangu akakuja bedroom akaniambia kitu moja. Wewe unalala hadi saa? Nikamwambia kitu moja. Hata sitaki nikwambie mambo mingi. Si alichoma akamaliza kila kitu na akaniharibia. I will make sure nimekuwa hii kitu hataki. That message was powerful. Niliona mamangu ana smile. Alafu nikamwambia ujue amechoma kila kitu lakini akili yangu iko intact. That's a mentality nilijicreatia. Because this thing has been in me. I remember huko Geshagi there is a time I used to play this music. Nafunga kibuyu bro na maspika hapa na hapa. My friend, naachilia muziki. Alafu naisunda chini ya bed. Mokoro wangu kuna time niliachilia doba, ilikuwa saa 3 asubuhi akiwa anafagia compound. Nilisikia amekuja akaniambia zima hizo vitu hapa. Hiyo muziki utaenda ucheze kwako, soma ununue vyombo zako bro. Hiyo maombi Mungu alijibu. Alijibu. Ndio maana hii microphone iko hapa na mnani watch na mtanisikiza. Hiyo maombi ya mamangu ilifanya kazi. Lakini bado ile sarakasi yenye niliona na mzee wangu, zile vitu zenye alinifanyia, na bado nitakuja kumkumbusha tu. Zile ilikuwa motivation. Na ninge lose hope, angeniona mjinga sana. Na hivyo ndio mimi naamini. Ile kuto lose hope ile, na kuna siku tena after amefanya hivyo, sasa unaona miaka imesonga. Nimemaliza shule, kijana nimetoka, nimeanza kwenda vitu zangu nini na nini. Nimeanza kupata dom za yame ni connect hapa na hapa. Yes. I remember nimeanza ku earn pesa yangu. Mzae akaniambia, aliniita siku moja, alikuja kwa room yangu tena. Alikuja kwa nyumba yangu akakuja akaniuliza, hebu nione hiyo laptop. Laptop ilikuwa ni hii. Hii iko na picha yangu nyuma hii. This one, let me show you. Do you see this? Hii. Hii ndio lapi yenye mzae wangu alikuja akaona nimewekelea juu ya meza. Akaniambia nimuonyeshe side ya nyuma. Akaona hiyo picha. Kitu aliona ya kwanza ni tat. Akaona vile nimekaa kama msanii hapo, nimeandika jina yangu hapo ya usanii. Niliona mzae wangu amekaa hivi. Alafu akaniuliza, hiyo mambo ya usanii nataka kupeleka wapi? Bado unaendelea? Nilimwambia muziki ndio nitafanya mpaka siku ya mwisho nitapumua kutoka kwa hii dunia. Niliona mzee wangu amesaya na akasmile. Lakini I'm very sure alismile na akasema huyu mtu simuwezi. And I'm very sure hiyo ndio siku yenye mzae wangu ali give up na story ya kuniambia ati niachane na muziki. That's why mimi nita maintain chenye nataka. Sija, yani Mi hata unipige na nyundo kisogo, as long as hujapiga mahali ubongo iko na hujaguza medulla oblongata, piga tu ikanyundo, piga hapa, piga haka kanini haka, lakini usiguze medulla oblongata. Hiyo ndio natumia ku reason. Nikisha reason nitapata jibu. Jibu yangu ndio hii. 24/7 niko studioni, ni kufanya podcast, ni kufanya content, ni kuimba muziki, ni kufanya MCing, ni kuupload ma episode kadhaa. Kama sasa tuko episode 22, kesho tunaingia 23, majaliwa Mwenyezi Mungu, mpaka tunasonga mpaka zifika hata 100 episodes. Kwa sababu sasa hivi tunabonga tuko na 115 videos on YouTube. Tuko na 52 subscribers, and that one will always be an applause. Man, mimi nasema asante sana. It's been a good moment. Hii episode inaenda YouTube at Young Boy Presidente into brackets prizzy boy. Tafadhali go subscribe, support the boy. Let's make it real. I believe in you, my fans. I believe in you people. I believe in you, my Scorpio family fans. I believe in every Kenyan fan, man. You are the family I'm creating. And remember, I'm being watched more so Kenya na watchiwa sana. Alafu inafuatwa na Tanzania na South Sudan. Alafu remember, the analytic graph is just growing, man. From 3 to this to this. Nilikuwa naangalia jana, man, mpaka nashanga wa. For God so loved young boy is now making him greater. For God is saying that I will elevate you and the nations will know you. I think I'm the example, man. God, thank you so much for this. It's been a good episode and thank you so much. If you've gotten something from this, man, keep it to yourself and keep it real and learn from it. I'm not telling you to watch everything, but remember when you watch this video and full episode, because it's part 1 and part 2 on this, tafadhali, just learn something. It's you versus you. No everybody, not anybody, not family member. Ni wewe peke yako. Anything utafanya kwa hii life ni wewe na wewe. Na ile family uta create ni wewe na wewe. Hata remember bibi yako anaweza kukutoka, but remember ni wewe na wewe. Yule watoto umezaa na wale mtoto umezaa, wale watoto umezaa ni wewe na wewe. Hii inaongelea wanaume, man. Kuna wale mamadam pia na wao hupenda kuchunga watoi peke yao. Remember ni wewe na wewe. But mimi sioni kama ni decision poa ukuwe single mother. We choose tu kae na mwanaume na akulindia watoto na ukuwe mama na uitwe shosho siku moja. Vitu zingine za hii dunia about feminism achana nazo. Just live in a world that you are free. Let your mind be free. Just being free is just to let somebody show you the direction. Mwanaume ni kuonyesha mwanamke direction. There's no day a woman can surpass a man. Hata usome kiwango gani, lazima utataka mwanaume. That's why utaona mafeminism ki, ma, oh, wanawake wanajitanga mafeminism, sijui ma what, sijui ma independent woman. It's good. It's good for you. But remember, utahitaji mwanamke pia wewe. Yaani utahitaji mwanaume pia wewe. Venye mwanaume anahitaji mwanamke, utahitaji mwanaume. Na huyu mwanaume lazima atakuchungia mtoto. Ndio maana unaona siku hizi hata mashoga ni wengi sana. Kijana anakaa hivi, anaangalia mamake venye ako uchi kejani, mamake venye anatembea akiwa na dondosa, na anataka atembee hivyo. Kijana akifika 18 akiwa design, si ameanza kupasuliwa vibaya sana. Shukran sana, God bless, man. It's been a good moment. This Scorpio Music and Podcast, Young Boy Presidente, man. Na mimi nasema asante sana. Remember to follow, to like, to share and to subscribe on my YouTube channel at Young Boy Presidente into brackets prizzy boy. Follow, like, share, comment on Facebook, Instagram and TikTok at Young Boy Presidente. Nawapenda tu sana, God bless. It's been a good moment. Young Boy. Peace, nawapenda tu sana.
We got nothing but time,
Peace.
nothing but time.
Yeah. Wagwan.